Mbegu za kutosha bure kwa wakulima wa tumbaku, lakini pia mbolea zilizofika kwa wakulima hao wa tumbaku ni za thamani za dola za Kimarekani milioni 23. Ukizipeleka kwa shilingi za Tanzania zaidi ya bilioni 55 kwa wakulima wa tumbaku. Tunatarajia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa sasa, ili kukufurahisha na kumfurahisha Mheshimiwa Rais, kwa wakulima jinsi walivyolima, tunatoka kwenye kilo milioni 9 za tumbaku tunaenda kwenye kilo milioni 28 za tumbaku kwa upande wa jimbo la Ushetu peke yake. Pigieni makofi Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa, kwenye upande wa pamba tulikuwa tunazalisha kilo milioni 2 mpaka milioni 3. Lakini kwa mazingira mazuri kwa muda wa miaka miwili Mheshimiwa Rais, tunaenda kuzalisha kilo milioni 13 za pamba. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kazi aliyoifanya kwa wananchi wa Ushetu ni kubwa sana. Kwenye mbolea za ruzuku, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lazima tuseme ukweli. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Rais kafanya kazi kubwa. Hawa wananchi ndio wakulima wakubwa. Walikuwa wananunua mfuko mmoja wa mbolea na wanaufuata kama kwa 145,000 NPK. Hawa wakulima ni mashahidi Mheshimiwa Rais. Wamenunua mbolea kwa shilingi 70,000. Mbolea za NPK kani walikuwa wananunua 125,000. Leo hii hawa wakulima kani ambao inakuzia wamenunua shilingi 60,000. Kwa upande wa jimbo la Ushetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepokea tani 15,000 za mbolea ya kukuzia dapu, urea pamoja na kani ambayo ni zaidi ya mifuko 300,000, karibu bilioni 21. Mheshimiwa Rais kaziweka kwa wananchi hao wa Ushetu za ruzuku bure. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatukuishia hapo. Kwenye upande wa mikopo, na imani hili unaliongelea sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa upande wa mikopo, vikundi ambavyo vimeandikishwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na hili liko kwenye document, zimeandikishwa ni 131 zilizosajiliwa, lakini fedha zilizoenda, pamoja na kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekagua kiwanda hiki cha kina mama wa Mpunze, tuna kiwanda kingine ambacho mwaka jana kilizinduliwa na Mwenge, kiko pale Uyogo, ambacho kiligharimu shilingi milioni 50, na akina mama wako pale. Ukitaka mchele Mkuu wa Mkoa uko pale mzuri sana kwa kina mama Uyogo, kinafanya kazi vizuri. Akina vijana hatujawasahau. Kwa upande wa Ushetu mwaka huu tu vijana waliopokea pikipiki ni zaidi ya pikipiki 38 wamejiajiri wenyewe chini ya utawala wa Mheshimiwa Rais, ambao ni zaidi ya milioni 97,840,000 zimeenda kwa vijana. Kwa upande wa mikopo kwa ujumla pamoja na walemavu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa mwaka 2022 mpaka 23 tumepokea na fedha zilizoenda ni zaidi ya milioni 855. Hiyo ni mikopo imeenda kwa vijana, imeenda kwa kina mama, imeenda kwa walemavu. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Samia oye! Samia oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukwambie 2020 uchaguzi mkuu Ushetu tulikuwa wa pili kitaifa. Na nikwambie tu kwa upande 25 tutakapoingia, sisi tunaingia na miguu yote na wananchi wangu wa Ushetu. Tunaenda kuongoza kwenye jimbo la Ushetu kwa nchi nzima kwa kura nyingi kwa Samia. Piga makofi kwa Samia. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa maendeleo, halmashauri ya Ushetu ilikuwa na vituo viwili tu vya afya. Lakini tunavyoongea leo vituo vya afya vimefika vitano. Viwili vyote vimejengwa, moja Igwamanoni kimekamilika, kingine shilingi milioni 500 kimejenga Ulewe kimekamilika, na kingine tuko mbioni kuanza kujenga kwenye ahadi ya Waziri Mkuu pale Uloa ambao tumetengewa milioni 600. Nani kama Samia? Kwenye upande wa afya hapa tulikuwa na changamoto sana ya maji kwa wananchi wa Mpunze. Tulikuwa na mradi mkubwa sana wa 770 na Mpunze, ambapo Mheshimiwa diwani siku moja alilia mbele yangu, Mheshimiwa Makashi hapa alilia machozi. Lakini Mheshimiwa Rais huyo huyo akaleta bilioni 1 na milioni 350. Leo wananchi hawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wanakunywa maji mazuri salama kabisa chini ya Rais, 770 yote na Mpunze. Lakini bado Nyamilangano maji yanatoka, na kata zingine ambazo tulikuwa na changamoto ya maji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maji yanaendelea, miradi inakamilika kata ya Nyankende, kata ya Igunda, kata ya Idahina, lakini pia kata ya Igwamanoni yote ina miradi ya maji. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna mfupa uliokuwa umeshindikana kutafunwa, lakini chini ya utawala wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan sasa tunaenda kupata mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria, na tayari upembuzi umeshakamilika, alama ambako linapita bomba kubwa la maji zimeshawekwa. Kwa hiyo kwa bajeti ya 2023/24 wananchi hawa tena wanaenda kuletewa maji ya Ziwa Victoria. Piga makofi kwa rais wetu.
Mheshimiwa Rais alituletea bilioni 3 na milioni 500. Tayari hospitali imeshakamilika, lakini bado kwenye vifaa tiba tumeshaletewa tayari milioni 150, tukaongezewa tena milioni 500 ambapo X-ray iko halmashauri ya Nyamilangano. Kazi inafanyika vizuri. Tulikuwa na maboma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zaidi ya 37 yatoka mwaka 1995 ambayo ilikuwa ni kero sana kwa wananchi wa Ushetu. Maboma haya ya zahanati walijenga kwa nguvu zao. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuyakamilisha maboma 13 na tayari yana wahudumu na dawa tayari zishapelekwa na yanafanya kazi. Piga makofi Mheshimiwa Rais wetu. Kwenye barabara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, usiseme leo tu umepita njia ambazo kidogo ni changamoto, lakini tayari tumepewa bilioni 1 na milioni 500. Ukiona pale Nyamilangano lami tayari kilomita 3 zimekamilika. Na Mola mnaona sasa barabara kilomita 54 inayokuja kama mjini, umeshaona pale njiani mheshimiwa. Lakini pia bahati nzuri, baada ya kupata fedha zile, mimi nikamwomba waziri wa ujenzi, kwa sababu nimeomba mimi kwenye jimbo la Ushetu kilomita 54 za lami zinaanzia Uyoko ambazo zinaanzia kilomita 54 kurudi Kahama, ili wananchi hawa washuhudie matendo mazuri makubwa ya Mheshimiwa Rais wetu. Na tayari mkandarasi yuko kazini kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 54 za lami. Nani kama Samia ndugu zangu? Nani kama Mheshimiwa Rais? Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa na changamoto kwenye ufaulu wa elimu. Upande wa elimu tulikuwa na changamoto kubwa sana Ushetu. Kwa kipindi kifupi cha Mheshimiwa Rais miaka yake miwili, leo tunavyoongea, mwaka jana tulikuwa na division 1 20 tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini mwaka huu division 1 ziko 51 kwa jimbo la Ushetu. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Division 2 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ziko 211. Tumejitahidi sana, lakini division 3 zimekuwa 311. Division 0 kutoka 30 tumepata 9 tu. Tunaenda kuzifuta Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tuko kazini, tunafanya kazi. Mengine ni changamoto tu ambayo tunapata hati chafu, ni changamoto ya kiuhasibu ambaye Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunaahidi tutaishughulikia na yenyewe itajifuta automatically. Tunaenda kupata hati safi Ushetu. Na mimi ni muumini mzuri wa hati safi. Hata nilikotoka kwenye sehemu zingine nilikokuwa naongoza, tulipata hati safi mfululizo kwa muda wa miaka 3. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alitupa hati safi kabisa. Kwa hiyo tunakoenda sasa jimbo la Ushetu tunaenda kubadilika, tunahitaji ushirikishwaji na ushirikiano mkubwa sana. Lakini pia niendelee tu kukuomba radhi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa kweli ni changamoto ambayo imejitokeza. Lakini usimamizi wa fedha za miradi tunaendelea kusimamia kwa uhakika. Kwa sababu tunavyoongea Mheshimiwa leo hapa, Mheshimiwa Rais alituletea bilioni 2 na milioni 80 kwenye ujenzi wa madarasa 108, na tulikuwa wa kwanza kuyamaliza kwenye mkoa wa Shinyanga, na hawa hawa watumishi ndio walisimamia vizuri. Changamoto hazikosekani, lakini tunafanya kazi. Mwaka jana tulipewa bilioni 1 na milioni 800. Tulikamilisha vizuri madarasa 70, tulifanya kazi vizuri sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo mimi niendelee kuwasihi wananchi, twende tukafanye kazi. Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri, fedha zinaletwa, na leo hii tunavyoongea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumepewa milioni 500 ujenzi wa shule nyingine mpya ya vijana pale Bugomba, ili kuhakikisha wananchi wanasoma karibu. Lakini kubwa tu, nendeni wapeleke watoto shuleni, nendeni watoto wakasome.